Out of balance, shagala bagala, yani out of balance. Ukweli ni upi? Mana leo mi nataka ni ujue, nyuma ya pazia kuna kipi? Leo mi nataka nifichue, mara mambo yapo out of balance, out of balance, shagala bagala, yani out of balance, balance, out of balance, shagala bagala, yani out of balance, out of balance, out of balance, shagala bagala, yani out of balance, balance, out of balance, shagala bagala, yani out of balance.
Hivi Liki, unanichukuliaje mimi kwani?
Baby, nakuchukuliaje kivipi yani?
Unaenda wapi?
Lakini hii tushazungumza toka jana. Kuna sababu yoyote ile ya msingi ya kuendelea kufukua makaburi wakati tayari tushazika? By the way, nilikwambia kwamba nakwenda kuonana na Dr. Jimmy. Mamangu ni mgonjwa na yuko hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo lazima niende nikaonane na Dr. Jimmy kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kuweza kumsaidia. Is that enough?
Hivi unanichukulia mimi kama mwanamke wako au kama kahaba? Kwa sababu sometimes nahitaji kuspend na wewe, hata weekend, siku za kawaida, ujaende kazini, nibaki na mume wangu nyumbani, ni enjoy na wewe. Hamna. Tangu mama yako alipofika ni nyumbani, kushinda dakika 2 dakika 3 haupo, mara kwa Dr. Jimmy, mara wapi. Nashindwa kuenjoy na wewe mume wangu. Mimi ni mwanamke. Sometimes nahitaji kuspend na wewe. Sometimes nahitaji kuenjoy. Nibaki na wewe hapa nyumbani. Wewe kila muda mama, mama, leo weekend. Haki ya Mungu hautoki humu ndani. Liki, leo hautoki humu ndani, utaniua. Huwezi kutoka humu ndani leo.
Serious? Sabra. Dr. Jimmy ni mtu busy sana. Kwa hiyo nikimchelewa dakika zake 10 tunakuwa simuoni kabisa na nitakuwa nimefail. So please. Usifike mbali, fungua mlango nitoke.
Leo humu ndani hautoki. Unless otherwise unichague kati ya mimi na mama yako. Eti mama, mama, kwa mama gani? Mama mwenyewe mshirikina.
Pisha huko. Next time, do not compare yourself with my mom. Is that understood? Listen. Yule ni mama yangu mzazi. Ninampenda kwenye point ambayo hakuna mtu mwingine yote ambaye nampenda kama ninavyompenda yeye. Lakini pia wewe ni mwanamke wangu, nakupenda kwa namna ambavyo ninakupenda. Ukijaribu kujilinganisha na mama yangu, obviously nitamchagua mama. Hiki ndio kilichokuleta hapa.
Hapana bosi.
Sijaipenda hiyo tabia Juliet. Uko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, kwa hiyo zingatia majukumu yako tu. Tunaelewana?
Ndio.
Sawa. Mama bado amelala.
Ndio bosi.
Sawa, akiamka mwambie nimetoka nimeenda kuonana na daktari. Kwa hiyo aendelee kuwepo mpaka nimkute, sawa?
Sawa.
Halafu si nishakwambia usiniite boss. Ukiniita kaka inatosha, tunaelewana? Kweli.
Juli.
Beshko dada.
Haraba. Hivi mama ameamka?
Ndio hapa naamka.
Oh, shikamoo mama.
Sijambo.
Asa mama, nilikuwepo nataka leo nikutoe shopping, nikupeleke madukani, Kwa hiyo naomba ujiandae, fanya mambo yako ili nikupeleke ukafanye shopping.
Lakini mmeo mbona ameenda kuonana na daktari? Ili niende huko kwa daktari au daktari mwenyewe aje anicheki hapa hapa naendeleaje.
Oh, hata hivyo mume wangu ameondoka. Kwa hiyo ameshindwa kukuaga kwa sababu ulikuwa umelala. Ndio maana akashindwa kukwambia. Na hisi kaenda kwa huyo huyo daktari. Kwa hiyo sisi tutamwahi kabla yeye hajarudi, sisi tutakuwa tusharudi. Kwa maana ni tusipoenda muda huu, mimi sina muda tena wa kwenda mama, ndio busy na mambo mengine. Kwa hiyo naomba tu ujiandae twende.
Sasa ngoja basi nimtaarifu.
Ah ah, usimtaarifu. Mimi nitaongea naye.
Edi, hebu niambie vijana ilikuwaje kwaje mpaka mamake Eliki akakuta pale nje amelala na nguo za kichawi?
Yaani kuna michezo michafu hapa inaendelea, sio bure, na inaonekana wazi huyu mke wa Liki huyu anamchukia kinaga ubaga mama mkwe wake, anamchukia very exactly. Trust me or not, it isn't that. Unaionaje hiyo?
Hilo nalijua, lakini sasa ilikuwaje kwaje?
Sorry. Juliet. Juliet. Kana usingizi kenyewe. Nisikilize kidogo, toka huku nje uje tuongee kidogo. Unaionaje hiyo?
Bana Edi, nimechoka. Afu mbona msumbufu hivyo? Nenda tutaona kesho.
Nisikilize vizuri, sawa? Mi ninapokuambia utoke nje uje tuzungumze, nakuwa na akili timamu. Fanya juu, fanya chini, toka nje tuje tuzungumze.
Mlango umeshafungwa wewe.
Oh my God, oh shit. Nisikilize. Sawa. Fanya juu, fanya chini, fanya pembeni, fanya katikati. Fungua mlango uje tumsaidie huyu mama. Yuko kwenye matatizo.
Mama gani?
Sasa maswali sio kituo cha polisi. Utanikwaza. Toka nje uje kwanza tuangalie tunasovuje hili tatizo. Hizo bwaswanu utazileta baadaye. Unaionaje hiyo?
Okay, nakuja.
Sawa. Nisikilize vizuri. Sawa. Huyu mama unayemuona amelala hapa sio mchawi, ila tu ni njama za watu wabaya wamemfanyia hivi ili aweze kuonekana mchawi. Huyu mama ni mtu safi, kiroho safi baridi. Unaionaje? Naomba tumsaidie huyu mama, tusimwache hivyo. Chonde chonde.
Yaani sijui kwa nini huyu dada anamchukia sana mama mkwe wake. Alafu ukiangalia mama mkwe wake hana hata shida.
Ndio hivyo.
Edi, naomba wafuatilie. Sina imani kabisa na huyu dada.
Anyway, sema neno la mwisho kwamba nakupenda.
Okay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Huyo mtoto ni ndugu yako Julasi. Mimi najikuta tu nina hasira, sijui kwa sababu gani. Nahisi nitamfanya kitu kibaya. Tafadhali naomba ninusuru kwa hili.
Hivi una akili kweli? Mtoto mdogo kama mimi nampeleka wapi?
Sikiliza, wewe nenda naye sehemu yoyote utapoweza, ili mradi tu nisimuone kwenye macho yangu. Nitamuua.
Mimi mwenyewe natembea zangu, mambo yameshaharibika hapa.
Wewe nisaidie, fanya hivyo kwa sababu siwezi chochote, siwezi kufanya chochote juu ya huyo mtoto.
Remi, Remi.
Karibuni.
Asante.
Endeleeni kuangalia.
Sasa mama, ngoja niende kwa wakala nikatoe hela. Nakuja muda si mrefu, ngoja hapa.
Sawa mwanangu, wewe nenda.
Mama, wakati unamsubiria ungechukua kiti ukae. Usijali, chukua kiti tu hapo ukae.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Dr. Jimmy.
Naam.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Asante sana. Nina muda sana sijafika hapa.
Yeah, of course nafikiri ni tangu mwaka jana mwezi wa 8 kama sikosei.
Yeah, sure.
Yeah, yes.
Hii inaonyesha ni jinsi gani mnavyoendelea kuimarika kiafya.
Sasa hilo ndo tatizo. Yaani tu wewe kuja hapa nyumbani kwangu mpaka usikie kuna mtu anaumwa. Really? Na hivi sasa ndugu yangu. Kwa kuwa hujafika hapa muda mrefu, mimi ningependa kukuofa kinywaji.
Hapana. Kwa leo hapana. Nafikiri vyema ukamuita mgonjwa ili tujue tatizo ni nini.
Okay. Mama. Mama.
Kaka, mama hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Aliondoka na dada asubuhi ulivyotoka.
Hivi mimi si nimeacha maagizo hapa ndani kwamba mama asitoke. Na nikasema kabisa kwamba nakwenda kumchukua dokta ili aje kumtizama afya yake. Imekuwaje ameondoka? Na kama sikosei maagizo haya nilikuachia wewe Juliet. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba nilikuwa natwanga maji kwenye kinu, si ndio maana yake?
Hapana kaka, nisingeweza kumzuia dada kumchukua.
Wameenda wapi?
Ameenda kumnunulia nguo.
Uona akili kweli wewe? Ha? Kwa nini unafanya mambo kitoto namna hii?
Jamani, kwani kuna tatizo gani tena?
Kuna tatizo. Yaani hiyo ni aina ya swali kabisa ambalo umeamua kuniuliza kwamba kuna tatizo. Wewe huoni kama kuna tatizo hapo? Eh? Yaani nimeondoka hapa asubuhi nikasema naenda kumchukua dokta aje kuonana na mama. Na wewe pia unalitambua hilo, lakini umemchukua mama na kumpeleka huko anakokufahamu. Halafu unauliza kwani kuna tatizo hapo?
I'm sorry baby. Nilienda na mama kwenda shopping kuchagua nguo. Kwa hiyo nikaona tutakuja kabla yenu nyie, tutawawahi.
Se. Haya. Na huyo mama yuko?
Mama kwani hajafika?
Out of balance, shagala bagala, yani out of balance. Ukweli ni upi? Maana leo mi nataka ni ujue, nyuma ya pazia kuna kipi? Leo mi nataka nifichue, maana mambo yapo out of balance, out of balance. Shagala bagala, yani out of balance, balance, out of balance. Shagala bagala, yani out of balance.